Ubaya ubwela, mambo jamani, mko poa?
Poa.
Nani hapo umeandikaje?
Wewe unaona nini wewe?
Nimeona hapa, naona Fabrizio. Ubaya ubwela. Leo ngapi leo?
Tatu.
Tatu. Azam anakufa tatu.
Eh.
Umeona lakini kasi ya Yanga?
Haina ukasi wowote.
Eh, uogopi?
Niogope nini?
Yanga.
Sina cha kuogopa, ndugu zangu ndo wanaogopa maana.
Tupishe. Kwanza ameanzia wapi? Amesema weka mbali na watoto Mo Simba, kama ambavyo unaona inavyosomeka nyuma ya mgongo wake. Ni shabiki wa Simba kindakindaki, namna ambavyo ameichora na jinsi ambavyo unaweza kuona. Kaka, uko vyema?
Kama unavyoona, ukiona hii tupishe hii kama treni, yani Simba Sports.
Kwamba mnataka mpishe mwende wapi?
Tunataka kwenda juu pale. Wao juu wenyewe wamekaa eneo la watu.
Kileleni.
Wewe unakaa eneo la rais.
Sema vipolo vitawachachia.
Ikulu unaingia, kuingia Ikulu kuna utaratibu wake kuingia Ikulu. Huwezi kuingia Ikulu bila utaratibu. Unaenda kufanya nini?
Sasa wewe umefikaje pale?
Ndio kama sasa hivi wameambiwa bwana, wamefika kwa magendo. Kama sasa hivi wameambiwa marufuku kuonekana Terminal 3. Wanaenda wapi? Wakienda wao, wakienda wakipanda ndege Terminal 2. Kigoma, Mwanza. Ndio eneo lao. Terminal 3 wanaenda wapi?
Watazekea humu humu ndani.
Watazekea hapa hapa. Sio kama jana ameenda Mashujaa kule.
Na mtu akala tano.
Si ndio wale wale.
Mshindo ule Kagoli kamoja dakika za jioni.
Wale wale. Sasa wale wale. Sasa jiangalie Mashujaa ilicheza na Simba Sports, timu ambayo imeruhusu magoli machache ndio Mashujaa ile.
Sio kwamba Yanga ni bora sasa.
Mashujaa anacheza mpira nyuma tu. Alafu anachoma. Babu, nikwambie kitu kimoja, mpira bwana hutaki ujanja ujanja. Mpira ukileta ujanja ujanja unakukosti ndani ya uwanja. Kuna mashindano mengi sana zaidi ya NBC. NBC ndio njia ya kwenda klabu bingwa na shirikisho. Umenielewa? Kama utakuwa katika zile nafasi nne, nafasi ya kwanza, ya pili, na nafasi ya kwanza kutoa ubingwa, nafasi ya pili, ya tatu na ya nne. Nafasi ya kwanza na ya pili wataenda klabu bingwa barani Afrika. Ya tatu na ya nne wataenda kombe la shirikisho. Kama utakuwa katika hizo nafasi, maana yake umetokea NBC. Sasa NBC ukileta ujanja ujanja mwingi, kule ndio unaenda kuumbuka.
Si Yanga alitokea NBC akaenda klabu bingwa.
Kaishia wapi? Wao si walikaa vyumbani? Tuliwaona kule kina engineer, kina Ali Kamwe walikaa kule vyumbani. Wale wanapanga makundi wakapangiwa wanashangilia, wakushangilia. Au wewe kuona?
Walishangilia. Niliona.
Haya, kilichotokea
Hawa hapa nyumbani.
Wanafanya nini? Wewe gusa achia, gusa achia.
Wanakusubiri tarehe 8.
Nani? Bwana, tena tarehe 8 tunawaambia kabisa. Wasitafute kisingizio. Naelewa mra? Hii Simba mangana tunawatema mra. Tunawatema bwana. Yaani tarehe 8 tunawatema mra. Yaani tena wajiangalie. Unaelewa, wasije wakafukuzana. Yaani Simba Sports safari hii ukiona Simba inafungwa ujue refa achezeshi.
Unajua ile gusachia sasa hivi imechanganywa na vitu fulani kutoka Algeria vingine vingine.
Sasa wewe juzi ametoka kule nani Meja Samuel kule wakasemaje? Simba kacheza mechi. Haya wameshinda wamesahau.
Si ndio baya ubora nyewe mnawazungushia wenzenu.
Yaani kwamba wale zile mechi ambazo hawashabiki kama sio nani rafiki zao zile hawezi kufanya vizuri. Wanasingizia wamerogwa.
Kwamba wana marafiki. Nasema mechi ya Singida na Yanga hawa ni Shabani na Shebi. Na hii Azam mbona nyewe wanasemaga pia hata wenyewe wakikutana hao Azam wanarejea.
Sasa Azam Hamna, Azam angekuwa sisi kama Dula na Abdalla msimu ulioisha singetukazia. Siwezi katukazia sisi tusiingie klabu bingwa.
Kuna mwana Yanga niambia wanakaza siku moja moja ili msije mkajulikana tabia zenu mnavyofanyia.
Wao ndio walisema kwamba ule uwanja wa Chamanzi Complex, walisema ule uwanja ni wa kwao. Au kauli wewe uikumbuki? Mbona mnajisahaulisha? Walisema ule uwanja ni wa kwao. Kama wanavyosema sasa hivi kule. Ule wa KMC ni wa kwao. Si umeelewa?
Ambao mlivyoona sasa Yanga hapa kashati ya maguu mkakimbia mkaemeshia mechi huko kwa Mkapa.
Sio kutia maguu. Sisi tumepeleka ombi. Na TFF ombi letu wamelichukulia kwa uzuri kwa sababu Simba Sports ndio timu ambayo ina watu wengi, mashabiki wengi. Wakwenda sisi mashabiki wetu sio wa mdomo mdomoni, wa kukaa nyumbani kupiga tarabu.
Ndio.
Si umeelewa? Sisi mashabiki wanatokeza uwanjani. Sasa ule uwanja mdogo hauendani na hadhi ya Simba Sports. Ule uwanja zingetokea vurugu, si umeelewa? Ona wamepanga kiingilio, walipanga mzunguko 20,000, VIP 30,000.
Ndio.
Lakini wamefikiria, wameona bwana, kutokana na ukubwa wa Simba Sports, huu uwanja ni kiberiti. Ule uwanja mechi ya Simba na Azam hauendani kabisa. Ule uwanja kutokana na ukubwa wetu hauendani kabisa. Umeelewa?
Sio kwamba mmetaka sasa kuja mjinafasi wenyewe Shebi na Dula.
Hamna. Sasa wao mbona mechi yao ya nyumbani walipeleka Zanzibar? Si mbona hatujaongea? Mbona hawajaongea lolote?
Lakini
Walijua kabisa tukipeleka Chamazi tutakosa pesa.
uliona mechi ilikuwa tafu kule Zanzibar.
Kilichotokea
Dakika za jioni lakini.
dakika za jioni vipi sasa?
Haikuwa dakika za jioni.
Kule tumekula chuma mbili, wamekula chuma mbili kule. Umeelewa Zanzibar? Hapa leo wanakula 3 plus. Si unanielewa?
Azamu hao hawa.
Sasa kuna timu pale babu.
Timu tokea imeanzishwa je kucheza makundi kombe la shirikisho au klabu bingwa? Wale watakiwa wafanye kazi zao kuuza askrimu, unga wa ngano, kwa kazi zao, yaani Bakhresa maji, si umeelewa? Ndio kazi yao hiyo. Sio mpira. Ile mpira waachie wenyewe, wana lunyas.
Au yale yanayosemwa ni ya kweli? Mbona nataka kuniaminisha kwamba mshacheza na marefa pembeni?
Ya kufanyaje? Hamna. Yaani hivi we Simba hii kweli ya kucheza na refa?
Akasema ukweli.
Simba hii ya kucheza na refa?
Waulize sasa no.
Ah, wewe nakuuliza wewe mpira si unauangalia? Hivi Simba hii kweli ya Fabrice Luamba Ngoma, eh? Alafu kuna Kagoma chini yake, huyu Simba ya kucheza na refa? Shomari Kapombe sio beki. Sasa hivi ni yani yule ndio mchezaji namba 1 anaongoza kufanyiwa makosa ndani ya penalty box.
Ndio wenyewe mlimtaga mzee au mimi nimesahau?
Nani?
Yeye hapo mashabiki.
Ah, sisi tungemwita mzee basi angeondoka yeye, Israeli angebaki. Simeelewa? Angeondoka yeye, Israeli Mwenda angebaki. Sasa sisi tumwambia hivi, wewe Mwenda kiwango cha kumweka huyu benchi huna. Kubali mawili, kuongeza mkataba, ubaki hapa, umwangalie kaka mkubwa anavyokufundisha ama tafuta timu. Simeelewa? Haya, kaenda kule Seble ya Yanga sikashindwa na kule, kaja huku chumbani.
Sasa yuko nyumbani anakiwasha hapo.
Ah, sasa yule nawaambia kabisa, nawaomba tarehe 8 wasije wakampanga mwezi wa 3.
Kwa nini?
Watasema akatoka Simba kauza mechi. Kwa sababu yule sisi tunamjua wenyewe. Mechi kama hizi zile za tafu, kwa sababu kuna Nabii Elia Mpanzu huku kuna Kibdi mkandaji, ataweza kuwazuia? E babu we.
Umemwona Pacome jana, nyie mtaweza kumzuia?
Kama tarehe sasa anacheza akacheza mechi za kuachiana zile babu, tutataka mechi za ushindani. Sio nataka mechi za ushindani, utamuona kweli mchezaji.
Pacome huyu huyu tarehe 8 aliyofanya vile vile. Kama anaenda anaondoka huyu.
Matokeo yalikuwaje?
5-1.
Tarehe 8 tarehe 19 tulifunga 5-1.
Ah, tarehe 19 mlipelekwa moto mpaka mkajifunga wenyewe.
Tulifunga 5-1. Sio kupelekewa moto.
Kwaje kaka?
Rudi sasa nyuma sasa. Wewe sasa basi tumepelekewa moto. Angalia nyuma sasa mgule mpira anzia mwanzo mpaka mwisho. Makosa gani yalitokea? Ndio maana nikakwambia yule refa yuko wapi?
Kaka niliona Max, nimesikia Max afu naona ni kijiji.
Hamna, yani mpira ukifuata taratibu zinavyofuata, tumeelewa?
Ndio.
Kila kitu kinakuwa sawa. Kufungwa anafungwa timu yoyote, Barcelona, Real Madrid, tumeelewa, tunafungwa. Lakini sasa chezesha kwa utaratibu. Sisi tuliwaambia hivi bwana, sisi tuna maligi, watu wakatucheka sana, tumeelewa?
Na mtaka mhame kwa sababu gani?
Kutokana na ubovu wa marefa, Madrid simwasikia na wao walivyosema.
Kwa hiyo sawa.
Ngoja, Real mwasikia?
Nimewasikia.
Na wamesemaje?
Kwa hiyo ngoja kwanza. Kwa hivyo na nyie sasa hivi hamhami ligi kwa sababu tayari mshajua kucheza na marefa.
Sio kujua kucheza na marefa, wanatakiwa marefa ajirekebishe. Sema nielewa?
Ndio.
Marefa atakiwa kama Real Madrid baba wa dunia wa mpira, anasema tunataka tuhame Hispania, La Liga. Umeelewa? Sasa wewe, sisi tuko Tanzania Simba Sports. Sema nielewa? National Ahli ikasema sisi tunataka marefa wachezesha mechi yetu na Zamalek atoke nje ya Misri. Sema nielewa? Sasa sitakuwaje Simba Sports tusiseme?
Sasa hivi mbona nyie mlalamiki marefa kama mwanzo?
Hatulalamiki vipi kwa Ramsey yuko wapi? Kama tulalamiki Ramsey.
Kama ndio hii kauli ya ubaya ubwela inacheza mpaka nje.
Ramsey yuko wapi? Sisi tunacheza marefa, Ramsey yuko wapi?
Yupo juzi tumemuona kwenye.
Hajatunyonga sisi. Timu ya kwanza kubebwa goli likawa kona ni Yanga, anacheza na Lipuli uwanja huu. Umeelewa? Goli likawa kona na Lipuli ni Yanga. Wewe niambie pale ile itakao ilistahili kwa kona ile?
Sasa mimi wewe umesema hivyo, ndio maana mimi nakuuliza. Mlivyoona Yanga inabebwa na yeye mkaamua kupitisha sasa kwa nje mmalizane ya marefa kabisa.
Hakuna hayo mawazo yao. Simba iko imara babu. Simba hiyo Shomari Kapombe sasa hivi sio beki. Shomari Kapombe tumemtengeneza kwa sababu ya kwenda kutengeneza penalti pale. Utamchezea rafu tutake usitake.
Dakika 90 sio kakimbia hapo kafuta rangi zote hizo mwili.
Mimi siwezi kufuta au baya ubela. Elewa?
Nakuona juu unaenda kuoga haraka haraka ukimbie.
Hakuna, siwezi kuoga mimi kwa Azam. Azam watoto wadogo sana kwa Simba Sports. Azam hawezi kuizuia pressure ya Simba.
Wanautaka hao.
Yaani pressure ya Simba ni kubwa sana, huwezi kuizuia. Umeelewa?
Lakini mbona kama mmeogopa mechi mpaka saizi hatuoni watu?
Mechi tunacheza saa 1 usiku. Sasa hivi saa ngapi? Si saa 9 hii. Sasa watu waone hao watu kibao hao wanasema
Tunaonaga lile shazi mapema Simba hao washajaa uwanjani nje.
hamna, wewe usiwe na shaka. Umeelewa? Usiwe na shaka, mashabiki wako wengi wanakuja, watu wako njiani. Umeelewa? Mashabiki wako wengi. Na mimi naendelea kuwasihi, tunakuwa kuwaambia tujitokeze kwa wingi tuweze kuisupport Simba kwa sababu bila sisi viongozi na wachezaji hawezi kufanya lolote. Sisi ndio kila kitu. Sisi ndio wachezaji wa 12 ndani ya uwanja. Tunapokuwa sisi kwenye viti majukwaani mle, sisi tunasababisha wale wachezaji wapambane. Umeelewa? Tajiri kaeka pesa, viongozi wanafanya kazi kubwa kuweza kututangaza Simba yetu, kuweza kuisongesha mbele. Umeelewa? Sisi tumejizatiti kila eneo. Wao wanaongea tu bla bla, mpira hutaki siasa. Mpira ukileta siasa unakuponza siasa, mpira hauhitaji siasa. Ukiingiza siasa na mpira tunakutafuna. Kama sasa hivi zinavyowatafuna. Biki zangu, tuisupport Simba, tuache maneno ambayo hayastahili, mambo ya kusemana semana ambayo hayastahili kwenye mpira. Sisi wote kitu kimoja.
Ndio.
Huyu sijui kafanya hivi, huyu sijui kazi yake hiyo, sio, haitakiwi. Kila shabiki, kila mtu Ana umuhimu kwa wakati wake, na kila mtu anatakiwa aongee kile ambacho kipo ndani ya sheria, asivuke mipaka. Matusi, maneno ambayo hayastahili kwenye mpira tusipendelee kuyatumia.
Ndio.
Tuweke vitu ambavyo, tuongee vitu ambavyo vinastahili kwenye mpira.
Wamekusikia.
Nawaomba sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports, tuwe kitu kimoja. Tunawaomba kaka zetu kina Kisugu, kina GB 64, tuache mambo ya kusemana semana, hamna.
Imefika hiyo.
Hii Simba yetu bwana, tuipende Simba yetu.
Shukrani sana. Poa poa.